Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume cha neno hasanat liko neno linaitwa sayiat, na kwa tafsiri na maana ni hivyo hivyo kwamba sayiat ni kila shari ambayo inapelekea madhara, ni yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza mwanadamu asiyafanye, yanaitwa sayiat. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja watu wema ambao katika maombi yao wakimuomba yeye wanamuomba msamaha, lakini msamaha huu unatokana na mambo mawili. Mwenyezi Mungu akasema kwamba hao watu wema, moja ya maombi yao wanasema Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wanamuomba mambo matatu Mwenyezi Mungu. Kwanza, awasamehe madhambi. Pili, awafutie sayiat, kinyume cha hasanat. Tatu, waondoke katika ulimwengu wakiwa ni watu wema, wakifa wafe wawe katika kundi la watu wema. Wanazuoni wakaeleza kwa urefu nini dhunub na sayiat, lakini sayiat ni katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, hataki tuyafanye. Watu wema hawa wanaomba Mwenyezi Mungu awasame pale ambapo wamejikuta wameyafanya, na wanaomba Mwenyezi Mungu awaweke katika kundi la watu wema. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi ya Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hasanat na sayiat ameweka malaika wanaorekodi matendo hayo. Tukifanya mema kwa maana ya hasanat wanaweka rekodi, tukifanya mabaya kwa maana ya sayiat wanaweka rekodi. Lakini akatufahamisha rekodi zenyewe zinawekwaje. Akasema, faman hamma bihasanatin falam ya'malha, mtu akikusudia kufanya jambo jema, kufanya moja katika hasanat, kakusudia nataka kufanya, halafu asifanye. Nataka kusimama usiku kuswali swala za usiku, halafu asifanye, lakini alikusudia. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu anamwandikia wema kamili, thawabu anapata kwa ile kukusudia kufanya japokuwa hakufanya. Wa in hamma biha, na akikusudia kufanya jambo jema katika hasanati, faamilaha, kisha akafanya, katabaha Allahu indahu ashara hasanati, Mwenyezi Mungu anamwandikia mema 10 kwa maana ya thawabu 10 kuendelea mpaka 700 mpaka nyingi zaidi. Kisha anasema akikusudia mtu kufanya kinyume cha hasanat, kufanya baya, kisha asifanye, haandikiwi dhambi moja, anaandikiwa wema mmoja. Na akikusudia halafu akafanya dhambi ile, bado anaandikiwa dhambi moja, haandikiwi 10 mpaka 700 kama ilivyokuwa kwenye hasanat. Maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufunza mapenzi na huruma alionayo Mwenyezi Mungu kwetu, kwamba ukikusudia wema alafu usifanye unaandikiwa thawabu. Ukikusudia wema alafu ukafanya unaandikiwa thawabu 10 mpaka 700. Ukikusudia jambo baya alafu usifanye unaandikiwa thawabu. Ukikusudia jambo baya kisha ukalifanya unaandikiwa dhambi moja. Mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu alionayo juu yetu. Jambo la kutafakari. Mwenyezi Mungu atulinde. Wapo baadhi yetu Watakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu pamoja na hali hii, wakiwa bado wana madhambi mengi zaidi kuliko thawabu. Ndiyo maana Sahaba Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alikuwa na msemo wake kwenye hadithi hii ya Mtume akisema kwamba wailun liman ghalabat ahaduhu asharatihi, ubaya ulioje wa mtu ambaye zile moja moja zake zikaenda kushinda kumi kumi zake. Ni dhahiri huyo atakuwa ni mtu muovu sana, adhabu yake itakuwa kubwa sana. Pamoja na hali hii, bado madhambi yake huyu yakawa mengi zaidi kuliko thawabu. Tutafakari. Aliulizwa Saidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alipoonekana analia wakati roho yake ikitoka, alipoulizwa unalizwa na nini? Akasema, inni akhafu an akuna qad ataitu bidhanbin ahsabuhu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, mimi naogopa muda nilioishi ulimwenguni isije kuwa nimefanya dhambi ambayo naiona ndogo nyepesi, haina uzito, kumbe kwa Mwenyezi Mungu hilo ni jambo kubwa sana. Kisha akasema, Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik, E Mwenyezi Mungu, mimi naomba msamaha na ninatubu kwako. Tuzingatie mafundisho haya. Ukikusudia kufanya hasanati halafu ukaacha, unaandikiwa thawabu. Ukikusudia kufanya hasanati kisha ukafanya, unaandikiwa 10 mpaka 700. Ukikusudia kufanya madhambi halafu ukaacha, iwe zinaa, iwe kula riba, iwe kudhulumu, iwe wizi, madhambi yoyote ukikusudia kufanya alafu ukaacha, unaandikiwa thawabu. Ukikusudia kufanya kisha ukafanya, unaandikiwa dhambi moja. Wailun liman ghalabat ahaduhu asharatihi, ubaya ulioje, ole wake yule ambaye moja moja zake siku ya Kiyama zitakuwa zimeshinda kumi kumi zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله.